Unakuta mtu kapiga kaunda suti kuliko ya mhubiri wa leo, anaenda kwa mganga ambaye anaishi kwenye kichumba, nyumba ile yenyewe anayokuagulia. Au kuna mganga ambaye uliwahi kumkuta kwenye air condition gorofani anaagua watu. Wote wanaishi kwenye vijumba ambavyo vinawauliza ni kuangukie leo au niache mpaka kesho. Alafu wewe unaishi gorofani ndio unaenda pale, ehe, tawire nini unataka? Utajiri. Na yeye anaangalia hii sampuli hii ina hela, kwa anakupigia bajeti ya wiki nzima ya yeye na mke wake na watoto wake. Na niliwahi kuchunguza kwa nini wanatakaga kuku weusi. Kuku weusi huwa wanakuwaga wanene wanene. Wewe siku moja tu mjaribu kumchinja baba mchungaji umle, anakuwaga mnene mnene. Ndio maana wanapendaga vyeusi. Kwa anapeleka hapa, tutahitaji mchele ili majini yale. Majini yale wapi wakati yeye ndiye mwenye jini mwenyewe? Yeye ndiye anakula Pasaka yote anatafuta. Bwana nibarikiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Na mimi nilihubiri mahali nikawaambia hakuna mtu mwenye akili za matope kama mganga wa kienyeji. Yaani mganga wa kienyeji ana akili za matope. Sasa wewe usiende kumwambia kwa sababu kama unakaa naye, mwambie tu mhubiri anayehubiri pale Temboni amesema wewe una akili za matope. Halo? Ninasema hivyo kwa sababu ukitaka kujua mganga ana akili za matope, unaweza ukaenda ukachukua ulezi, unaweza ukachukua mahindi, unaenda kusaga mahindi. Umekaa kwenye foleni, mashine hii hapa. Mganga akaja akawa mtu wa nne wa tano kutoka kwako, akachungulia kwenye msafara akakuona una mahindi. Kwa sababu ya roho yake ya korosho, roho mbaya, akaloga mashine ikazima, akasahau na yeye ana mahindi ya kusaga. Ndivyo akili zao zilivyo.